Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mkutano wa viongozi wa nchi saba tajiri duniani kuanza kesho Jumamosi Ufaransa. Viongozi kujadili biashara na uchumi. Bolivia yaomba msaada kuzima moto mkubwa huku moto mwingine ukiendelea kuteketeza msitu mkubwa zaidi duniani wa Amazon. Ni Ijumaa nyingine teule mtazamaji, napokukaribisha kwenye habari kutoka Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Mkutano wa nchi saba tajiri zaidi duniani G7 utafanyika kesho Jumamosi nchini Ufaransa. Viongozi watajadili maswala ya biashara na uchumi. BMJ Muriithi anaisoma ripoti ya mwandishi wa Sauti Amerika Henry Ridgwell.
Kwa mujibu wa waraka ulioandikwa wiki 3 zilizopita na kuvuja kwa vyombo vya habari, serikali ya Uingereza inabashiri kwamba iwapo nchi hiyo itaondoka kwa Umoja wa Ulaya bila makubaliano, huenda kukawa na misongamano mikubwa kwenye bandari na viwanja vya ndege, ukosefu wa chakula, dawa na mafuta. Aidha, huenda kukawa na vurugu, maandamano na uwezekano wa kurejelea machafuko katika Ireland ya Kaskazini. Lakini Waziri Mkuu Boris Johnson amesema waraka huo umepitwa na wakati.
There may well be bumps in the road, but we will be ready to come on October the 31st, deal or no.
Huenda kukawa na changamoto, lakini tutakuwa tayari tarehe 31 mwezi Oktoba, kuwe au kusiwe na makubaliano.
Our friends and partners on the other side of the channel showing a little bit of reluctance at the moment to change their position.
Sasa hapana shaka marafiki na wenzetu wa upande ule mwingine wa bahari wanasita kidogo kwa wakati huu kubadilisha msimamo wao.
Lakini Brussels inasema Uingereza haijatoa suluhisho la kisheria kuzuia kuwepo kwa mpaka kati ya Ireland Kaskazini na Jamhuri ya Ireland, ambalo ndilo suala muhimu zaidi katika mchakato huo. Waziri Mkuu Johnson anaelekea Ujerumani na Ufaransa wiki hii kwa mazungumzo kabla ya mkutano wa viongozi wa G7 ambazo ni nchi saba zenye nguvu zaidi duniani.
This is part of a strategy to make it look like he's really serious about a no-deal Brexit.
Hii ni moja ya mikakati yake ya kutaka aonekane kama analipa uzito swala hilo la kuondoka kwa Umoja wa Ulaya bila ya makubaliano yoyote.
So it's only really by the end of September that we'll start to see whether or not Britain is going to ask for an extension, call a general election, whether Boris...
Tutajua kama huo ni ukweli mwishoni mwa Septemba.
Katika siku za mwanzo mwanzo za uongozi wake, Johnson anatafuta mshirika mpya baada ya Brexit. Atakutana na Rais Donald Trump kwa mara ya kwanza kwenye wadhifa wake katika mkutano mkuu wa G7. Viongozi hao wawili wamesema wangependa kufanya makubaliano ya haraka ya kibiashara.
It's certainly possible that Boris Johnson and Donald Trump, after a no-deal Brexit, negotiate a quick trade deal.
Bila shaka kuna uwezekano wa Boris Johnson na Donald Trump kufanya makubaliano ya haraka iwapo Uingereza itajiondoa Umoja wa Ulaya bila makubaliano.
Quick trade deals tend to be quite shallow and have economic benefits, and probably because the UK.
Wachambuzi wanasema viongozi wengine wa G7 wanahofia msukosuko wa kiuchumi iwapo Uingereza itaondoka bila makubaliano yoyote ya kibiashara, na huenda wakamwambia waziri mkuu kwamba hayuko kwenye barabara ifaayo. Lakini huku Johnson akikabiliwa na mizozo ya kisiasa nchini mwake, itakuwa ni vigumu kwa viongozi wengine wa G7 kumshawishi abadilishe msimamo wake kuhusu Brexit. Wachambuzi wanasema Johnson anatumai kwamba Umoja wa Ulaya utakubaliana na Uingereza katika dakika za mwisho, la sivyo atailaumu Brussels kwa yatakayotokea iwapo hakutakuwa na makubaliano ya kibiashara. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Idara ya usalama nchini Kenya kwa mara nyingine imelaumiwa jinsi inavyotumia nguvu kuwakabili waandamanaji. Wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Policing Protest in Kenya ambacho kimeangazia jinsi maandamano ya amani huvurugika na waandamanaji kukabiliana na idara ya usalama, wanaharakati wamelaumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kuzidi kiasi. Aidha, sera kadhaa zimependekezwa ikiwemo maafisa wa usalama kutotumia silaha wakati wanapokabiliana na waandamanaji. Hubbah Abdi anaripoti zaidi.
Kwa miaka mingi Wakenya wamekuwa wakitumia maandamano kueleza sauti zao, ghadhabu zao, na maandamano ikawa ndio njia ya kutaka masuala yanayowasibu kusikika na idara husika. Hata hivyo, sio kila maandamano yaliyotajwa kuwa ya amani yakakosa mvutano baina ya waandamanaji na maafisa wa usalama, hatua ambayo watetezi wa haki wanadai maafisa wa usalama hutumia nguvu kupita kiasi. Katika utafiti wa shirika la Center for Human Rights baada ya kuzindua kitabu cha Policing Protest in Kenya, inaeleza masaibu ambayo huwakumba waandamanaji.
We have had many occasions where the police
Tumekuwa tukishuhudia waandamanaji na maafisa wa usalama wakikabiliana, na jambo hili likaleta vurugu kubwa.
Kitabu hiki kinaangazia njia tofauti vile ambavyo maafisa wa usalama wanafaa kufanya wakati wa maandamano na wapi kuna matatizo na jinsi maandamano ya umma yanafaa kushughulikiwa na idara ya usalama.
different aspects on how that policing is done, the legal questions, where the gaps are, the terms of regulations of how public protest needs to be handled by the police.
Miongoni mwa walioalikwa katika uzinduzi huo akiwa msemaji wa polisi Charles Owino, ambaye japo anakubaliana na baadhi ya malalamishi yaliyoandikwa, Owino anasema bila idara ya usalama katika maandamano yaliyopangwa, basi shughuli nyingi za Wakenya wasio na hatia husitishwa, na bila idara ya usalama kuwepo katika maandamano yoyote, basi kwa asilimia kubwa huenda amani ikavurugika.
Nasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba as you enjoy your fundamental freedoms and rights, you don't prejudice the rights and freedoms of others. Hii ndiyo area kubwa sana inachangia conflict kati ya polisi. Kazi ya polisi ni kulinda haki ya mwananchi, kulinda usalama ya nchi, na pia mwananchi anastahili kutii sheria ile inatakikana.
Melissa Mungai ni mmoja wa watafiti waliosaidia kuandika kitabu cha Policing Protest in Kenya, na mambo walioangazia pia ni kutoa mwongozo jinsi idara ya usalama inafaa kutekeleza majukumu yao wakati wamepata notisi ya kufanya maandamano.
So I recommended policies that tell us clearly how police should behave during protests, when can they use force, when can they not, what is violent, what is not.
Nilipendekeza sera ambazo zilielezea wazi jinsi maafisa wa polisi wanafaa kufanya wakati kuna maandamano, wakati wanafaa kutumia nguvu, wakati hawafai.
And I also recommended the use of dialogue and negotiations with protesters because it's just a way of communicating with government.
Nilipendekeza pia mazungumzo kutumiwa pande zote, kwani ni njia ya kuzungumza na serikali.
Hii sio mara ya kwanza idara ya usalama nchini Kenya, hasa maafisa wa polisi wanalaumiwa. Kidole cha lawama pia imekuwa ikielekezwa pindi tu mauaji ya kiholela inaporipotiwa na mashirika ya kutetea haki. Kwa mujibu wa mswada wa marekebisho ya sheria za umma, waandamanaji watakaoharibu au kuvuruga amani ya umma watashtakiwa na kufungwa, mswada ambao unadaiwa kuwafungia waandamanaji kushiriki maandamano. Lakini idara ya usalama nchini Kenya inasema polisi wana jukumu la kulinda mali ya umma, ila tu mswada huo sasa ufanyiwe marekebisho. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Mashambulio ya ndege katika mji wa Maarat al-Numan katika jimbo la Idlib kaskazini magharibi ya Syria yamesababisha vifo vya watu watatu na 7 kujeruhiwa hii leo, wakati jeshi la nchi hiyo likiendelea na juhudi zake za mwisho za kukomboa ngome ya mwisho inayoshikiliwa na waasi. Kundi la kuwalinda raia la White Helmet limechapisha video inaonyesha maafa baada ya mashambulio hayo, ambapo watu wameonekana wakikimbia kutoka mji huo ambao ulikuwa eneo salama kwa mamia familia waliokimbia maeneo yaliyokuwa yanashikiliwa na waasi, huku waokozi wakiwatafuta walionusurika. Maelfu na maelfu ya Wasiria wamekuwa wakikimbilia kwenye mpaka wa Uturuki mnamo siku chache zilizopita, wakati majeshi ya nchi hiyo yakiwashambulia waasi na kutangaza hii leo wameuteka mji muhimu wa kijeshi wa Khan Sheikhoun na kuzingira miji mingine iliyokuwa inashikiliwa na waasi kwa muda mrefu. Korea Kusini imesema kwamba inafutilia mbali makubaliano ya kushirikiana juu ya masuala ya ujasusi na Japan na kusababisha Tokyo kujibu kwa kulalamika dhidi ya uamuzi huo. Uamuzi huo unaonekana unazidisha ugomvi kati ya mataifa hayo mawili ambao utaweza kupunguza ushirikiano wa usalama kati yao kuhusiana na Korea Kaskazini. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema kwamba anasikitishwa na hatua hiyo ya Korea Kusini ambayo anasema inaendelea kuharibu uaminifu kati ya nchi zao. Tukio hilo la mwisho katika ugomvi wao juu ya masuala ya historia ya ukoloni linaongeza mvutano wao uliokwisha athiri biashara, diplomasia na hivi sasa usalama wa kitaifa. Na ikulu ya Marekani imetangaza kwamba inaacha vita vyake na bunge juu ya ikiwa ikubali kugharimia msaada wa kigeni wa dola bilioni 4 au la, na itaruhusu fedha hizo zitumiwe kwa hivi sasa. Rais Donald Trump aliyekuwa anatafakari juu ya kupunguza utumiaji wa fedha hizo kwa misingi kwamba ni uharibifu wa fedha na haina haja ya kutoa fedha hizo, lakini hivi sasa amebadilisha fikra ilipodhihirika kwamba baadhi ya wabunge wenye ushawishi mkubwa walipinga wazo hilo. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi anasema kuzuia kutoa fedha hizo kungelikiuka ile hali ya nia njema katika kufikia makubaliano juu ya bajeti ya muda mrefu.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti Amerika.
Bolivia imetoa wito wa ushirikiano wa nchi tatu utakaohusisha Brazil na Paraguay kuzima moto unaendelea kuteketeza kwa kasi msitu mkubwa duniani wa Amazon ulio kati ya nchi hizo tatu. Maafisa katika mkoa wa Santa Cruz wanakadiria kwamba moto huo ulioenea maeneo mbalimbali mashariki mwa Bolivia umeteketeza zaidi ya hekta 450,000 kufikia sasa. Jeshi la Bolivia linaendelea na juhudi za kuzima moto huu ambao umefikia sehemu ya daraja la Rio Negro kati ya miji ya Puerto Suarez na Puerto Basque mpakani mwa Brazil, Paraguay na Bolivia. Waziri katika ofisi ya rais wa Bolivia Juan Ramon Quintana ametoa wito wa ushirikiano kuzima moto huo huku maelfu ya mioto mingine ikiwa inaendelea kuteketeza msitu wa Amazon. Korea Kaskazini imeonya Marekani kwamba ipo tayari kwa majadiliano au malumbano na kusisitiza kwamba inaweza kuwa tishio kubwa la Marekani kwa muda mrefu ujao. Katika ujumbe kupitia shirika la habari la Korea Kaskazini KCA, waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Ri Yong-ho pia amesema itakuwa hesabu mbaya iwapo utawala wa Washington utaiwekea Pyongyang vikwazo zaidi. Hii ni ishara ya hivi punde kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un huenda akakosa kuidhinisha kuanza tena kwa mazungumzo hivi karibuni, licha ya Pyongyang kusema kwamba itarejea katika mazungumzo kufuatia hatua ya hivi karibuni ya Marekani na Korea Kusini kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi yaliyomalizika wiki iliyopita. Mjumbe maalum wa Marekani katika masuala ya Korea Kaskazini Stephen Biegun amesema Marekani ipo tayari kuanza mazungumzo punde tu itakaposikia kutoka kwa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imetoa ahadi ama hadi mwisho wa mwaka kama siku ya mwisho kwa Marekani kuweka mazingira mazuri kuwezesha mazungumzo kuhusu silaha za nyuklia kufanyika. Pyongyang inataka Washington kuondoa vikwazo dhidi yake na kutoa hakikisho la usalama wake. Utawala wa Trump haupo tayari kuondoa vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini hadi Kim Jong-un atakapokubali kuacha kabisa utengenezaji wa silaha za nyuklia. Majeshi ya Syria yamezingira kituo cha ufuatiliaji shughuli za kijeshi cha Uturuki baada ya kukomboa vijiji vilivyo karibu na kituo hicho baada ya kuwashinda nguvu wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu na kudhibiti mji muhimu ulio kaskazini magharibi mwa Uturuki. Mji wa Morek ambao wanajeshi wa Uturuki wamezuia kuingia unapatikana kaskazini mwa mkoa wa Hama, sehemu ya jimbo linalotawaliwa na wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu iliyo karibu na mkoa wa Idlib ambao umeshuhudia mashambulizi kutoka kwa wanajeshi wa serikali tangu mwezi Aprili. Shirika la kufuatilia haki za kibinadamu nchini Syria limesema wapiganaji walikuwa wameondoka sehemu hiyo kabla ya wanajeshi wa serikali kuingia mji wa Khan Sheikhoun, mkoa wa Idlib. Majeshi ya serikali yalitoa sehemu zote zilizosalia ikiwemo mji wa Kafr Zita bila upinzani wowote. Kituo cha ufuatiliaji wa shughuli za kijeshi kilichokombolewa cha Morek ni mojawapo ya vituo 12 vya jeshi la Uturuki vilivyojengwa katika mstari wa mbele kati ya wanajeshi wa serikali na wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu na washirika wake wa uasi mwaka uliopita. Ankara imeapa kwamba haitaondoka katika vituo hivyo na kuonya Damascus kwamba isicheze na moto. Ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa wenye jukumu la kutafuta ukweli umesema wanajeshi wa Myanmar walikuwa na lengo la kusababisha mauaji ya halaiki ya watu kutoka jamii ya Waislamu wa Rohingya ilipowafukuza maelfu ya watu hao kutoka nchini humo mwaka 2017. Ripoti iliyotolewa jana Alhamisi inasema serikali ya Myanmar ilikosa kutekeleza wajibu wake kulingana na mkataba wa kuzuia mauaji ya halaiki ya watu. Inasema serikali ya Myanmar ilikosa kuchunguza na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wa mauaji. Zaidi ya Warohingya 700,000 walitoroka Rakhine kaskazini mwa Myanmar kati ya mwezi Agosti na Septemba mwaka 2017 baada ya mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa Rohingya dhidi ya maafisa usalama wa serikali. Hii ni Duniani Leo.
Endelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti Amerika ikiwatangazia kutoka Washington DC. Karibu katika sehemu ya pili. Maandamano yanaendelea Hong Kong ya kimya kimya na yenye vurugu, wanaharakati wakitumia mbinu tofauti kuwasilisha ujumbe wao na kutaka demokrasia. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti Amerika wa Hong Kong, Mike O'Sullivan.
Maandamano katika kituo cha gari la moshi chini ya ardhi yalisababisha mvutano Jumatano baada ya kuhudhuriwa na watu kutoka sehemu mbalimbali za mji wa Hong Kong.
I am joining with other Hong Kongers.
Naungana na watu wengine wa Hong Kong katika harakati za kuleta mabadiliko. Idadi kubwa ya watu wa Hong Kong, kiasi cha 60%, tuna fikra za kidemokrasia.
Alhamisi wanafunzi waliandamana, baadhi wakitaka kususia masomo mwezi Septemba.
We hope that this is a better.
Tuna matumaini kwamba hii ni njia bora ya kupambana ili kuzuia mashambulizi ya polisi na makundi ya uhalifu, na tunafikiria kwamba wanafunzi wanapogoma itatoa ujasiri kwa wafanyakazi nao kufanya mgomo.
Baadhi ya watu wanahofu kwamba huenda Hong Kong ikapoteza hadhi yake kutokana na maandamano yanayoendelea.
If people now do not connect.
Kama watu hawatashirikiana sasa, wakomunisti watakuja. Wanajaribu kuunganisha nchi. Hatutaki mifumo miwili.
Jumatano, kundi dogo la waandamanaji lilifanya maandamano nje ya ubalozi mdogo wa Uingereza mjini Hong Kong na kutaka China kumwachilia huru mfanyakazi katika ubalozi huo anayezuiliwa China bara, ikisema kisa hicho ni mfano tu wa Beijing kuingilia mambo ya Hong Kong. Watu huandika ujumbe kwenye kuta wanazoita Lennon kwa kumkumbuka mwanamuziki John Lennon, wakitaka uhuru wa Hong Kong kulindwa. Waandamanaji wanasema wataendelea kuandamana ili kufikisha ujumbe wao kwa wahusika. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Miaka 400 tangu Waafrika wa kwanza wafike Marekani kama watumwa, utumwa unaendelea kuwa doa katika historia ya Marekani. Biashara ya utumwa ilisafirisha mamilioni ya Waafrika kuvuka bahari ya Atlantic kuja Marekani kaskazini. Waliowasili wakiwa hai pamoja na vizazi vyao walijikuta katika utumwa kwa zaidi ya karne mbili. Mwandishi wetu Chris Simpkins anaripoti kuhusu athari za utumwa na pia jinsi ulivyojenga Amerika ya leo. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti kamili.
This is where it is, right?
This is the DeWolf Family Cemetery.
James DeWolf Perry anamzungumzia mmoja wa mababu zake ambaye alizikwa hapa katika mji wa Bristol, jimbo la Rhode Island. Katrina Browne, binamu yake, pia ni kizazi cha familia ya DeWolf.
James DeWolf and his extended family.
James DeWolf na familia yake walileta zaidi ya Waafrika 12,000 waliovushwa bahari ya Atlantic, na huenda vizazi vya Afrika hao vinafikia watu nusu milioni ambao wanaishi Marekani kwa sasa.
Safari hiyo ya kuvuka bahari ya Atlantic kuja Marekani na visiwa vya Caribbean inajulikana kwa jina la Middle Passage katika lugha ya Kiingereza.
So one of the great ironies of Rhode Island.
Moja ya utatanishi mkubwa kuhusu jimbo la Rhode Island ni kwamba lilianzishwa kutokana na uhuru wa kidini, lakini tuliingia kwenye biashara ya utumwa na kuwa viongozi wakubwa katika biashara hiyo.
Na makanisa pia yalihusika.
Church particularly in Rhode Island profited directly.
Kanisa hasa hapa Rhode Island lilifaidika moja kwa moja na biashara ya utumwa. Kulikuwa na watumwa waliomilikiwa na taasisi za kueneza dini za kanisa la Anglican hapa Marekani.
Mwanahistoria Keith Stokes anasema wafanyabiashara wa Rhode Island walilipia meli ambazo zilileta zaidi ya watumwa 100,000 Marekani.
Between 1705 and 1805,
Kati ya mwaka 1705 na 1805 kulikuwa na meli zipatazo 900 ambazo zilianza safari zake Rhode Island hadi visiwa vya Caribbean na kurudi Rhode Island na watumwa wa Kiafrika ambao tayari walikuwa katika visiwa vya Caribbean. Iliitwa Triangle Trade au biashara ya pembe tatu.
Biashara ya utumwa ikawa uti wa mgongo wa uchumi wa Marekani.
All of this was tremendously important in building the economy of the North.
Ilikuwa biashara iliyojenga uchumi wa eneo la kaskazini na Marekani hii ya sasa. Wakati wa enzi ya ukoloni, biashara ya utumwa ambayo ilitoa nguvu kazi katika mashamba makubwa Marekani na Caribbean iliwezesha mafanikio kiasi kwamba makoloni yalipata nguvu ya kujitenga na dola la Uingereza.
Wakati wa kifo chake mwaka 1837, James DeWolf alikuwa mtu wa pili kwa utajiri Marekani. Baada ya jimbo la Rhode Island kupiga marufuku biashara ya utumwa mwaka 1787, mpwa wake aliendeleza biashara hiyo kwa njia za magendo.
Katika mashamba makubwa kusini mwa Marekani, watumwa wa Kiafrika walileta ujuzi na uzoefu hasa katika kilimo cha mpunga, tumbaku na pamba. Na pamba ndiyo iliyoneemesha viwanda vya nguo kaskazini mwa Marekani, ikiwa ni pamoja na jimbo la Rhode Island, na kuleta utajiri mkubwa nchini humo.
Hii ni VOA Mtaani. Jina langu ni Amina Chombo. Kenya inatarajiwa kuanza zoezi la sensa weekend hii. Idadi kubwa ya raia wake ni vijana. Je, wanazungumziaje shughuli hii?
Serikali ile jukumu ya wakifanya hii kazi wakimaliza, sisi kama vijana hatuoni ile impact yake. Kwa sababu gani? Tumehesabiwa, what next? So ile so what ndo huwa haijitokezi, kwa sababu nafikiri objective yao kubwa ni kwamba wakituhesabu wajue vijana ni wangapi na watacreatiwa programs zipi, lakini wamekuwa wakifanya hivi kila wakati, na tunaona kwamba census sana sana inatumiwa tu kufaidisha wanasiasa.
Kwa upande wetu sisi kama mwananchi ambaye niko katika matai ya mashinani, sioni kama ina beneficiary yoyote kwangu inanifaidi. Mi naona ni malengo yao, wana malengo yao wenyewe. Ile kucount ile wanaangalia vile ukura zao na maoni yao, vile ambavyo watakavyojiendeleza wao, establish yao, hawafikirii kuhusu wananchi ambao ni mwananchi nani ambaye mimi niko kama mimi mtu ambaye niko simple kabisa.
Hesabu ya watu ikishajulikana ama idadi ya watu ikishajulikana ni kwamba kuna jambo ambalo lifanyike. Kama kwa mfano sasa hivi kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao hawana kazi, eh? Kwa nini katika ile namba ya vijana iliyojulikana katika hesabu iliyohesabiwa, mbona vijana wasipewe ajira? Unaelewa? Umaskini unakithiri, eh?
Kama huduma namba washatuchukua, sijaona kama tofauti yoyote. Na hivi tena tumeenda kufanya hiyo huduma namba, na ni mambo ambayo tena tuambiwa tena turudie tena kwa sababu haijakuwa active. Mara watu wengine wamechukuliwa vibaya, namba zao zimechukuliwa vibaya, imekorogeka, yani vitu vimejichanganya changanya. Sasa ni kama wanafanya watu wajinga, wakipoteza pesa, maisha yapanda.
Naona ni zoezi zuri sana sababu pia sisi kama Wakenya kuna wengine hatujuani hesabu zetu ni zipi. Kwa hivyo ni vizuri pia watu wahesabiwe, alafu tujue tuko wangapi ndani ya Kenya. Maana saa hizi ukiangalia ajira imepungua na watu wamezidi kuwa wengi, watu wanazaana.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, tuelekee viwanjani na hoda wako hii leo ni Mwamoyo Hamza. Karibu Hamza.
Asante sana Kenneth, na leo tuanzie nchini Kenya ambako kama ilivyo katika nchi nyingine za Afrika Mashariki kumekuwa na unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi, yaani albino. Na kama unakumbuka, miaka kadhaa nyuma katika nchi za Tanzania, Burundi na Malawi hata mauaji yalitokea dhidi ya watu wenye ulemavu huu. Sasa nchini Kenya, kwa hamasa za kijana mmoja wa miaka 24 tu, Alan Herbert, wameanzisha timu ya mpira wa miguu ambayo wachezaji wake ni albino katika juhudi za kuondoa unyanyapaa dhidi ya watu hawa. Na hivi ndivyo wanavyosema.
Brings people of different diversities together.
Mpira huleta pamoja watu kutoka jamii mbalimbali, na ndiyo sababu tuliona tuanze na mchezo huu maarufu, kwa sababu inawezekana pia kuingiza katika mtaala mashuleni.
Naam, unyanyapaa huu haukumzuia Alan Herbert kuthubutu na kuanzisha timu hiyo ya mpira, na katika mechi yao ya kwanza miezi 6 tu baada ya kuanzishwa ilipata ushindi wa bao 4-2 katika mikwaju ya penalty. Herbert anasema tukiondoa unyanyapaa tutagundua kuwa kuna mengi ambayo albino wanaweza kufanya na kufanikiwa. Tukigeukia habari nyingine ni kwamba kijana mchezaji kandanda wa Mtanzania Abdallah Haji Shaibu, anajulikana kwa jina la Ninja visiwani Zanzibar, anaendelea na mazoezi baada ya kusainiwa na timu ya pili ya LA Galaxy ya Marekani kwa mkopo wa msimu mzima kutoka MFK Vyškov ya Jamhuri ya Czech. Habari kutoka Carson, ambacho ni kitongoji cha Los Angeles hapa Marekani, zinasema Shaibu wiki hii ameshiriki katika mazoezi na timu ya kubwa yenye wachezaji wakongwe kama vile Zlatan Ibrahimovic. Kocha wa Galaxy Dennis Close anasema Shaibu anaonyesha matumaini makubwa ambayo timu hiyo inataka kuyaendeleza. LA Galaxy iliyoanza kucheza katika ligi ya MLS mwaka 96 imechukua kombe la ligi hiyo mara 5 mpaka sasa.
Wachezaji wawili maarufu wanawake katika mchezo wa tennis, Serena Williams na Maria Sharapova, wanakutana kwa mara ya kwanza katika mashindano ya US Open yatakayoanza Jumatatu. Ratiba ya mashindano hayo ilitangazwa Alhamisi mjini New York na kuonyesha kwa upande wa wanaume kuwa Roger Federer na mpinzani wake Novak Djokovic wanaweza kukutana katika nusu fainali endapo watashinda mechi zao za awali. Serena Williams na Maria Sharapova ni wapinzani wa siku nyingi ambao wamekutana mara 21 katika mashindano mengine duniani, ambapo Williams ameshinda mara 19 na Sharapova mara 2, lakini hawajawahi kukutana katika mashindano ya US Open. Williams mwenye umri wa miaka 37 anajaribu kushinda shindano lake la 24 katika orodha ya mashindano makubwa ya Grand Slam. Mabingwa wa kandanda wa Ujerumani Bayern Munich wana matumaini kuwa shauku ya mashabiki wao kuhusu kufika kwa mchezaji wa kiungo Philippe Coutinho itaonekana hadi uwanjani watakapoingia uwanjani kesho kupambana na Schalke, ingawa midfielder huyo Mbrazil hatakuwa katika kikosi cha kwanza. Mabingwa hao walianza ligi vibaya wiki iliyopita kwa kutoka sare na Hertha Berlin, na hiyo ni baada ya kufungwa na Borussia Dortmund katika fainali ya Super Cup. Bayern wamesaini wachezaji kadhaa wapya kabla ya dirisha la usajili kufungwa wiki ijayo. Na habari za kusikitisha kuhusu kifo cha mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Junior Agogo, ambaye aliwahi pia kuchezea timu za Nottingham Forest na Bristol Rovers. Agogo amefariki akiwa na umri wa miaka 40. Amekuwa akisumbuliwa na afya tangu apate stroke mwaka 2015. Agogo atakumbukwa kwa magoli matatu aliyofunga dhidi ya Nigeria akiwa na timu yake ya Ghana katika mashindano ya AFCON mwaka 2008. Aliwahi pia kuchezea klabu za Marekani, Cyprus, Misri na alimalizia kucheza mwaka 2012. Kwako Bwire kwa leo.
Shukran sana Nahoda Mwamoyo Hamza kwa habari hizo za spoti. Mtazamaji, nakomea hapo kwa leo hadi wiki ijayo tutakapokutana tena, wakati tutakuwa tumekuandalia habari nyingi kemkem na makala kutoka sehemu mbalimbali za dunia hapa hapa Duniani Leo, Sauti Amerika. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo ya leo, wakiwemo wale ambao uliwasikia na wale ambao hukuwasikia, mimi naitwa Kenneth Bwire na kutakia usiku mwema.